Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Hii leo tumekutana tena hapa katika kituo cha afya cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo kama kawaida yetu Kishki TV huwa tunakuja hapa kila tunaposikia wale wanufaika wa ile ofa ya wajawazito 100, ofa ambayo ilitolewa siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki. Na alhamdulillah, Kishki TV kila mara huwa tunafika hapa baada ya kusikia taarifa wale wanufaika wameweza kujifungua salama. Hii leo tumekuja hapa na tumepata taarifa kwamba kuna wajawazito wawili ambao walifika hapa siku ya jana na hii leo wameweza kujifungua. Tutakwenda kuzungumza nao kufahamu hali zao zikoje, hali za watoto wao, lakini pia kufahamu muuguzi mkunga ambaye ndiyo amewapokea anazungumziaje kuhusu hali zao. Karibu tuwe pamoja. Naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi.
Mtoto nashukuru nimepata mtoto wa kiume, alhamdulillah, anaendelea vizuri na mimi pia naendelea vizuri. Waamini hii hao ambao hawaamini hii fursa ni kweli ipo, na mimi ndo mojawapo nimebahatika kuipata.
Kwa majina naitwa Suna Bakari Athumani, ni muuguzi mkunga katika hospitali ya SMV iliyopo Ilala Bungoni. Jana mida ya saa 7:15 mchana tulimpokea mama mjamzito anaitwa Mwanaidi Ramadhani Misanga, anatokea Kiwalani. Alikuwa katika hali ya uchungu na ilipofika saa 8:20 alfajiri ya leo amebahatika kujifungua mtoto wa kiume. Tunashukuru Mungu, mama na mtoto wote wanaendelea vizuri, wapo chini ya uangalizi bado. Kwa hiyo nawahimiza wakina mama ambao bado wako majumbani, wajawazito, waje kwa ajili ya ofa hii ya Al-Hikma kwa sababu bado nafasi zipo. Waje wa SMV wafuate utaratibu wa kujiandikisha ili waweze kupata ofa hii ya kujifungua bure kabisa.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo yamejiri hii leo katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Kumbuka kwa wazazi hawa wawili na wazazi wameshanufaika na ile ofa ambayo ilitolewa na Sheikh Nuruddin Kishki katika mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika. Na nafasi bado zipo kwa wale ambao hawajajisajili, basi ni vyema wakaweza kufika katika kituo hiki cha afya cha SMV waweze kufahamu masharti ya kunufaika ili waingie katika ofa hii. Kishki TV hatuna la ziada. Shukran kwa kuwa nasi. Naitwa Abdullahi mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera hii leo alikuwa Ramadhani Komaji.
Kishki TV, nuru ya dini yako.